Tukisalia kwenye taarifa hiyo, mamlaka ya maendeleo ya maeneo ya Ziwa LBDA ni mojawapo ya mashirika ambayo yameandaa hafla maalum kwenye kongamano kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa na litakalong'oa nanga kuanzia tarehe 4 hadi tarehe 6 mwezi huu wa Septemba katika jumba la KICC hapa jijini Nairobi. Hafla hiyo inalenga kuhamasisha jamii zinazoishi maeneo ya ziwa kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa, athari zake na namna ya kukabili athari hizo. Mojawapo ya mbinu zinazolenga kutumiwa ni kuhimiza jamii kutumia mbinu za miaka ya jadi ya kustawisha mazingira badala ya mapendekezo yanayotolewa afisini ili kusaidia katika kuweka sera zenye manufaa kwa jamii.
Now, what we intend to do is to complement what is happening at KICC. We are not running a parallel show, but we want to bring this summit closer to the people here at the region. A number of the issues that will be discussed are around the effects of climate change, how we can mitigate, and also how we can develop resilience. Within the region or the Lake Victoria, we have three water towers, and these are the Mau Summit, Mount Elgon, and also the Cherangani. And apparently, looking at the counties we have or the constituencies we have, nationally we have the most driest constituencies of the regions around. And these are largely because of the effects of climate change. And that is why we want to bring this summit closer so that we can sensitize people on what as a community we can do.
Wakati huo huo, Wakenya wamehimizwa kuwa waangalifu ili kujiepuka